Hello guys, hello guys, mazee. Welcome back. Karibuni sana again mazee. Thanks for support mazee. Nimeona pale kwa YouTube mnanisupport. Tuendelee hivyo, tuendelee kurekebisha hii nchi. Na leo ni leo, leo ni leo. Leo ni siku nyingine mpya ambayo tunaongelea mambo ya leo tunarekebisha sekta ya mitaro. Hey! Leo nasema tena tunarekebisha sekta ya mitaro. Mitaro za county government na mitaro za individuals ama private mitaros. Namaanisha nini nikisema mitaro? Nikisema mitaro namaanisha sewage lines. Nataka turekebishe sewage lines Nairobi. Aya, tuanzie wapi? Tuanze direct. Kitu ya kwanza, sewage lines. Nataka kuongea na mtu yeyote unafanyia biashara karibu na sewage line ya county government. That's why nasema hizi mitaro za county government. Na acha nitumie mitaro ili tuelewe. Hizi mitaro za county government wa Kenya, tunafaa ku make sure hizi mitaro za county government hatutupi takataka. Tutakuwa tumerekebisha hii nchi sisi wenyewe. Mbona unatupa takataka? County government inakuja inasafisha mitaro, alafu sasa wewe either unafanyia biashara yako hapo karibu na hiyo mtaro, alafu sasa unachukua takataka unarusha hapo. Wacha nikuulize tu swali moja. Surely wa Kenya, wewe kwako kwa nyumba ukichukua takataka unarushanga hapo nje? Aya, wale watu mnaishi hizi nyumba zenu hapa Nairobi, private residence, zile mitaro zenu za sewage zinapita hapo, unachukuanga takataka unarusha hapo? Hapana, au ufanyangi hivyo, si ndio? Kwa hivyo county government wakikuja na ile lori yao na wale watu wa county government wakiclean hizo mitaro, to make sure hizo mitaro zimekuwa safi. Just maintain cleanliness. Hii nchi tutairekebisha pamoja na itaenda mbali sana. Tuende for example, nimefanya research kwenda majuu. Ile kitu hatujafanya hii Kenya yetu, ile kitu hatuna hii Kenya yetu ni county government. Hii inaongelesha county government. Our governor Mr. Sakaja, county government, ili na nyinyi msifanye kazi ya zero work. Juu mnarekebisha mitaro, mnasafisha, alafu watu wanatupa takataka hapo. Tunafaa kuwa na strategy moja sana kama Kenya. Tunaweka dustbin. County government wekeni dustbin. Kama tuseme for example kama ni hapo CBD archives, zile ni ziko hapo, unapata kuna mahali kwa kutupa takataka, kuna dustbin kwa archives, kuna ingine kwa pale mtaa fulani, kama ni Umoja, kuna Umoja dustbin hapo. Takataka inarushwa hapo, alafu serikali county government inakuja inachukua hizo dustbin. Alafu ikuwe ni free because Wakenya tunalipa tax, si ndio? Wakenya hii msupport ikuwe ni free. Tax yako hatufai kuwa tunalipa takataka. By the way, why do you pay takataka? Hiyo ni kazi ya county government, kazi ya serikali. Na wewe Mkenya ukisafishiwa sewage line, hata kama umelipa tax usichafue. Ukienda majuu kuna vitu zinaitwa dustbin. Unapatanga takataka inachukuliwa inawekwa hapo. Alafu by Friday ama Saturday county kama inakuja inachukua takataka. Lakini sasa mazee, unaona hapa mtaani sasa sisi tunakuja mazee, asubuhi mtu anakugongea mlango, "Eh, ni aje 30 bob ya takataka." Na ukishampa hiyo 30 bob unapata takataka ameenda amerusha hapo kwa private resident. Hapo anamerusha kwa compound yako. Hiyo ni kuchafua mazingira. So, nataka turekebishe hii pamoja. Takataka Nairobi tunafaa ku make sure iko clean. Na Wakenya, kitu kingine Wakenya nataka kuwauliza. Wale Wakenya mmezoea kutupa takataka kwa gari, yaani unaona tu Wakenya wengine, tafadhali turekebishe hii nchi pamoja. Mtu kwa gari umekunywa yogurt yako, unachukua hiyo yogurt unarusha kwa barabara. Wewe kwako unafanyanga hivyo? Turekebishe hiyo bwana. Na mimi by the way nikipatana na mtu, ni mimi nikikupata tao ukirusha takataka, walai utaichukua. Ukitumia takataka, karatasi, chukua hiyo takataka, enda urushe mahali nafaa kukua. Vitu zingine hatufai kuambiwa, vitu hapana. Turekebishe hii nchi bwana. Na nyinyi county government, serikali, mu make sure environment iko clean. Na kitu kingine nataka ku advise, nimeona serikali mnafanya kazi nzuri sana. Mnakuja hata nimeona pale mtaani naishi, mnakuja mna clean mitaro, mna clean vizuri, inakuwa safi sana. Lakini ile mistake mnafanya ni una clean mtaro na takataka unaweka hapo kando. Kukinyesha inakuja inapigwa tena na maji narudi hapo. You are doing zero work na mnatumia taxes na zinaharibu economy. Vile unafanya, mkisafisha hizi mitaro, mnatoa takataka kwa mitaro. Sasa ukiweka hapo kando, siku kinyesha inakuja inarudi tena kwa hiyo takataka. Umefanya kitu inaitangwa zero grazing. Hiyo watu county workers wakishasafisha hiyo mitaro, wakichukua hiyo takataka, vile mnafanya zinafaa kubebwa immediately, ziende zikarushwe kwa dustbin yetu ya Kenya na wangapi Dandora Dabi site huko, iende ikarushwe huko. Utapata takataka amfanyi zero work na amtumii tax za Mkenya. Alafu na wewe pia Mkenya, takataka ukisafishwa na county government, make sure aurushi takataka tena hapo. Alafu kitu ingine, Hii takataka tuweke policy, tuweke policy Nairobi. Mtu yeyote anarusha takataka hivi, ukishikwa hivi unafaa uclean town mzima. Hiyo ndio ikuwe punishment, ili turekebishe hii nchi ikuwe safi. Ukionekana mahali umetupa karatasi hivi, chukua hiyo karatasi raia, huyo mtu ametupa, chukua hiyo karatasi, safisha hiyo area mzima ili kuwe lesson. Kwa hivyo my point is turekebishe sewage za Nairobi na takataka. Be responsible, chukua takataka enda uweke kwa dustbin. Kama hiyo dustbin hujaiona hapo town, chukua hiyo takataka, si umekunywa yogurt umeshiba peke yako, enda ukaweka kwa dustbin yako mtaani home, ili sasa uweze kutupa. So nataka turekebishe sekta ya sewage lines na hii nchi itaenda mbali. So comment hapo chini kwa comments uniambie next tuongelee topic gani, turekebishe sekta gani. Leo nimeona nimewapea tu turekebishe usafi wa jiji la Nairobi. Thank you very much. Comment hapo chini uniambie next topic turekebishe nini. Niambie ile topic unataka turekebishe, mimi naiongelelea hata kama nini, niambie turekebishe, mimi tutasema. Thank you very much. Make sure you subscribe SOG Comedy TV na ucomment. Asante sana. Thank you.